Makubwa ambayo tungependa kusisitiza ni sisi sasa kutumia nafasi zetu katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha uchaguzi huu, na kubwa lililopo ni la kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ili wawe na sifa za kuweza kupiga kura itakapofika wakati wa uchaguzi. Kama tunavyofahamu siku zote, uchaguzi ni mchakato, na mchakato huu kwa kiasi kikubwa unafanikishwa sana kutokana na wananchi kujiandikisha. Itakapofika wakati wa uchaguzi, kama mtu hakujiandikisha katika zile siku 10 kuanzia tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20, atakuwa hana sifa ya kuchagua au hata kuchaguliwa, kwa sababu atakuwa hakujiandikisha. Kwa hiyo kupitia salamu za viongozi wa vyama, mimi nilikuwa naomba niwasihi sana kwamba hata kama kuna shauri liko mahakamani, swala la kujiandikisha ni swala moja la muhimu sana, kwa sababu usipojiandikisha mahakama, ukisubiri mahakama ikafika wakati huo mahakama ikatoa uamuzi wake, hujajiandikisha, utakuwa huna nafasi ya kuweza kupiga kura. Kwa hiyo mimi naomba sana kwamba tuiamini serikali jinsi yalivyoandikwa kwenye karatasi hii ambayo tumegaiwa wote, ndiyo serikali inavyotaka uchaguzi ufanyike. Nadhani sote pia ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana swala zile R4. Yaani wote tunazifahamu zile R4 za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ahadi yake na msisitizo wake siku zote umekuwa ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa ni wa huru na wa haki na kwamba haki itatendeka. Kwa hiyo mimi naomba niwasihi sana nyote vyama vya siasa tuweze kuangalia hiki kilichopo, na kama alivyosema baba mchungaji pale mkuu wa jimbo, ni kwamba yaliyoandikwa hapa ndiyo ambayo serikali inakusudia kuyafanya ili uchaguzi uwe huru na wa haki kwa kufuata taratibu na sheria na kanuni zote zinazoongoza uchaguzi.